Naam, tukiendelea, takriban watu 465 wanaoishi na ulemavu katika eneo la mashariki mwa Kenya na taasisi zinazowasaidia watu kama hao wamepokea vifaa na fedha taslimu zenye thamani ya shilingi milioni 15.2 kutoka hazina ya kitaifa inayosimamia wanaoishi na ulemavu humu nchini. Akizungumza katika kaunti ya Embu, mwenyekiti wa hazina hiyo Daktari Christina Kenyatta Pratt alishukuru serikali ya kitaifa kwa kuendelea kuimarisha fedha hizo kupitia mgao wa hazina, akisema fedha ambazo walemavu au wamekuwa wakipokea tangu mwaka wa kifedha wa 2009 na 2010 zimewawezesha mfuko huo kutoa fedha taslimu ambazo taasisi zilizonufaika zilitumia kujenga mabweni na madarasa. Naibu kamishna wa mkoa wa Mashariki Kefa Marube amewataka waliopewa michango na misaada kuitumia kwa busara ili waweze kuboresha maisha yao.
Tungependa kila mtu leo akitoka hapa, mwaka mwingine Mungu akutubariki tufike kama leo, tuwe na story ya kupeana. Usiwe unasaidiwa mwaka huu, mwaka huu mwingine bila story. Sasa inaonyesha ya kwamba wewe ulienda kulala. Kile ambacho hatungependa kuona ni ukiuza vyombo ambavyo mtakavyopewa. Hiyo hatutakubali, kwa sababu ukiuza kitu ambacho umepewa, sasa wewe umejinyima mwenyewe haki ile ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa mikono ya the National Fund.
Tuko na big grant. Big grant tunatumia kutoka kwa pesa ile tunapewa ni serikali, ile tunaita grant. Na kutoka mwaka ule tulianza kupatiwa hiyo pesa in the financial year 2009-2010 for the Eastern region. Eastern region tumeshajenga classrooms, dining rooms, ablution blocks, dormitories, mambo mingi sana, na tumetumia fedha karibu milioni ni 80, 80, 80, 80 million again for the Eastern region.
Mimi nimesomea journalism lakini sikupata chance ya kufanya kazi kwa maana unapata media houses mingi wako mahali hakuna access, siwezi access kama mtu naishi na ulemavu. Niliweza kuomba vifaa kutoka kwa National Council na nikaanza biashara yangu ya welding ambayo nafanya hadi saa hii.